Oya. Yaani nishatembea hadi nimechoka. Nimechoka. Ubao nauma njaa.
Hapa ndo mmepaki basi au mmekaa?
Mimi sielewi.
Sawa, leo utaelewa tu. Andika kwenye ubao.
Saa ngapi kwani saizi?
Kwani mimi kwa mzungu nayo jamaa, baada ya kuwaza namna tufanye mpango gani wa kula unawaza masaa yametokea wapi?
Na yule masaa naenda tukula siri.
Blaza unamuelewa?
Tufanyeni mpango.
Kwa maana hiyo unasemaje? Unamaanisha kwamba una ubao?
Kichizi yani.
Sasa blaza Gaga, kwa nini usingefikiria mpango gani tufanye ili tupate kula? Baada ya kuuliza masuala ya kula unauliza eti saa ngapi?
Sasa ukijua muda si ndio utajua kama utakula. Shangaa saa 10 hadi saizi hujala uelewi. Eti mwanangu.
Mnajua nyinyi mnazingua.
Hauna nipinga.
Swala ni moja tu. Ni kumanje, si ndio hilo?
Ndio jambo la muhimu.
Takiwa tule.
Sasa sikilizeni. Hapa ni mwendo wa donei kwa kwenda mbele.
Sadone mimi na nini?
Tajua hapa.
Na kazi gani?
Nasemaje? Asiyotoa donei hapa hali. Umesikia dogo zangu? Hapa ni mwendo wa donei, donei inamaanisha mchango, mwenye 200, mwenye 300, mwenye buku, tunaweka hapa. Mimi na 200 hiyo.
Sadone mimi na nini? Mimi sina kitu.
Jana nimepitia shati la mzee, nimezunguka nalo Kariakoo, Mbagala mpaka Posta. Hakuna alinunua.
Kwa hiyo nikusaidieje?
Msaada wako.
Msaada wako, kuna mtu anataka kofia?
Tukalipige bei.
Mkalipige bei na nani? Sema ukalipige bei, sio tukalipige bei. Weka mali.
Vijana wangu Handsome boy jamani, habari za saizi?
Salama, heshima yako.
Marahaba, mjambo vijana?
Salama.
Hatujambo, shikamoo mzee wangu.
Marahaba. Hivi ndivyo inapotakiwa watoto wa Kitanzania. Mnakaa mnapanga mipango kimaisha. Sio mnakaa majongo majongo na nini, hiyo ndo safi sana, sawa? Okay. Mko vizuri vijana.
Asante.
Okay, basi mimi naenda kumwona mama yenu, sawa eh?
Sawa mzee.
Nimetoka kazini kwa raha zangu. Mchana mwema huu, sawa?
Pamoja mzee.
Haya baba, tunakujua.
Okay vijana.
Asante, pamoja.
Mchana mwema huu.
Sawa mzee.
Haya babangu.
Wacha nikamwone mama yenu.
Haya.
Okay, hivyo vijana ndio walivyotakiwa, safi sana. Mnawaza maisha. Mfanye nini? Sio mnakaa na majongo tu wa siri na nini wanafiki, si ndio?
Sawa.
Okay, pamoja.
Haya, pamoja mzee wangu.
Pamoja na kwako pia.
Mchana mwema. Okay.
Mbele yako nyuma yetu.
Kuna wazimu.
Lazima tudiskasi, mzee anaongea ukweli.
Baba, mzee mkuda yule.
Mkuda wapi yule?
Lakini kumanje kupo. Uone uhakika kabisa. Uhakika pale. Mtu kapiga hii.
Oya, sikilizeni. Mtu siku zote akioa, mtu aliyeoa lazima amhudumie mkewe. Yaani mkewe anamhudumia, asubuhi anapiga chai ndefu, chai ya kibabe, mchana lanchi ugali nyama, usiku maubwabwa kama yote. Kwa hiyo tunamvizia yule. Kama saizi saa 7 saa 8 hakikiwa msosi tu, tunatia mguu, atatupinga mzee.
Si hodi. Hodi.
Lakini kweli ujue.
Yule mwanetu.
Hapo sikasema anaenda kumwona mkewe.
Ndio.
Tukapige mande.
Afu yule mzee kweli ujue. Unajua mtu yote aliyeoa hawezi kumwacha mke wake na njaa.
Wewe mimi na akili nyingi, tuondoke.
Baba, tukapige manje au sio?
Tuondokeni. Mambo ya kulibu mmoja mtu kuna mambo ya kuhojiana mtu hapa.
Wewe ngoja wewe.
Achana na mimi bwana.
Wewe
Ngoja nini tuondoke.
Bibi cheupe. Mama watatu. Bibi cheupe. Wewe mama Kai. Rangi ya mtume.
Mume wangu.
Mama Kai njoo, nimekuja na milosoloso kumzingo ye.
Wacha.
You know milosoloso kumzingo ye, njoo mke wangu.
Mume wangu jamani wao.
Nataka unenepe, upendeze, ulisi kama vile uko Ulaya. Ndio maana yake. Nini nimekuletea milosoloso kumzingo ye mke wangu unenepe.
We.
Ulisi kama uko Ulaya.
Jamani.
Hii nimekuletea kuku wa kukaanga, kuku wa kienyeji. Kuku amekolea ndimu. Amekolea vipilipili kwa mbali.
We mume wangu jamani, kupenda ndio huko.
Kuku mmoja we, kuku mmoja mie. Ina maana we robo nne na mie robo nne.
Wacha we. We.
Alafu nimekuja na michipsi, ni mayai nimekukaangia matano na mie mayai matano. Umeona kazi hiyo?
Mama.
Yeah.
Mume wangu unanipenda.
Vibaya mno.
Yaani kupenda ndio huko mume wangu.
Na utazidi kuwa mzuri.
Wacha wewe.
Habari ndio hiyo. Sasa mke wangu, unajua vifaa vyote nimetumia shilingi ngapi?
Nitafurahi.
Shilingi 35,000.
Mama.
Yaani ninapokupenda sasa. Sasa Tusiongezane tena nani vibaka katusikia tena ukaanza kutudoea doea. Ndio twende ukaniandalie sasa tusosomole, tujisosomole twende mke wangu. Yeah.
Kupenda ndio huko mme wangu.
Habari ndio hiyo.
Yaani wewe nakupenda wewe utafikiri kitu gani yani?
Hata mie pia. Wewe una wazimu.
Twende mme wangu kuandalie babu wewe. Kupenda ndo huko.
Ila busu ila vipi bado mwana chipsi kuku ndo ule busu. Mbona siku nyingine nipati busu? Una matatizo wewe.
Oya.
Kuku
Kuku wawili.
wawili na pilau na mayai juu.
Mimi hapo ugonjwa wangu kuku.
Mimi mayai tu. Gonga gonga gonga.
Anagonga nani?
Mimi
Anagonga. Majirani zako.
Shaua.
Nishaua.
Anakuja anasema.
Nishaua.
Nani?
Tulia basi.
Majirani zako mzee.
Majirani zako.
Penda kula wewe.
Ujirani wangu mnakuja kipindi hiki. Mchana mwema.
Jirani.
Mzee wangu.
Ndio vijana wangu.
Baba, heshima yako baba.
Bwana.
Marahaba.
Unajua we mzee wetu. We mzee wetu tuna imani utatusaidia. Unachopikiwa na shemeji na sisi tutakula, au unasemaje jamani?
Kweli kabisa.
Ndio maana tumekuja.
Umo umo, umo umo, umo umo.
Kweli kabisa. Yaani ni hivi. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Siku hazifanani. Leo vijana wako tumeanguka, hatuna
Sasa mmeanguka sasa mimi maisha ni maisha ya magumu haya. Mimi mwenyewe niko hai bintabani.
Baba, ndio ujio wetu huo.
Ujio wenu sawa, lakini kumbukeni hali ngumu. Hali ngumu kiuchumi, hali imekuwa ngumu sasa hivi. Unaona bwana, sasa ujio hiyo vipi? Mimi sina mbele sina nyuma. Eh bwana, ukinikuna natoka unga.
Baba.
Haunya, tunataka kula, nataka kula hiyo vipi?
Baba, wewe hali ngumu.
Mzee sio kweli mzee.
Tumekusikia tu zaidi kuku wawili, mayai 10, mkeo matano, nyiwo si wewe matano.
Yote. Na mapilau.
Machipsi.
Tusaidie mzee tu.
Baba, utatuua na njaa kweli?
Sasa ni wewe na njaa hiyo vipi sasa unanikalikia unanilazimisha. Nimesema kidogo na mke wangu mzee, tumependa kidogo na mke wangu.
Kula ibada.
hivyo hivyo, kuku wawili.
Ndiyo mama.
Sio kweli.
Kwani kuna nini uko nje? Unasikia zogo?
Na si hao.
Sio kweli.
Eti wana njaa.
Kuku wawili.
Afadhali bwana shemeji umekuja.
Kuna nini kwani mume wangu?
Eti hao wageni eti wanasema eti wana njaa. Ndio namwambia mimi sina kitu, hali mbaya hawa watu.
Bwana mama, afadhali tulivyokuja. Sisi tulivyokuja hapa. Kisha tuta ni njaa.
Kweli.
Ndio nishaambia mimi sina kitu. Njaa hiyo mimi yani nimeleta mimi mjini, mimi ndo nimeleta mjini.
Mbaya zaidi tumekuja hapa tunawasikilizeni nyinyi.
Mimi ndo nimeleta mjini.
Baba nakwambia ameleta kuku wawili tena wa kienyeji.
Wawili.
Inawahusu.
Mayai 10, wewe matano kwake matano.
Inawahusu.
Na chips juu na pilau.
Na pilau.
Lakini anakwambia kopeshia lolo.
Mama, naomba utusaidie.
Mume wangu. Basi hivi tukatoe chakula tuwape wageni.
Una wazimu. Wewe mwenyewe ni wageni maisha haya. Wewe mwenyewe kule ndani kwa masinzi na ndio basi wewe mwangu hiyo bibi haya maisha wewe.
Mume wangu.
Wapi wageni hiyo bibi? Mimi nimekuletea wewe chakula kidogo wapi wageni? Ndugu zangu hapa mjini naomba mchanganye lege.
No, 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 no.
So lege hiyo naomba muondoke.
Mchoyo. Tumeulachuya.
Disco kaingia Masai.
Tutoke.
Nione inavizia muda wa kula. Unaona mchana mwema tuna njaa, tuna njaa. Chezeni lege. Wewe nyi.